Timu ya Yanga imetangaza leo rasmi kumsajili nungunungu Jonas Mkude kujiunga na timu hiyo, na wakifanya utambulisho wa kipekee kwa kuposti video ya katuni ambayo inaonyesha Gerald Mkude akiweza kupambana na Simba na kumkata kichwa, na imekuwa ni posti ambayo imependwa sana na mashabiki wengi wa Yanga kwa namna ambavyo imetumia ubunifu mkubwa sana kufanya utambulisho huu na ikidhihirisha wazi ni moja ya usajili ambao kibiashara, kiupande wa kujipa nguvu kwa ajili ya msimu unaokuja, umechukua sura ya kitofauti kwa namna ambavyo unaona tangazo lake maalum ilivyotumia akili kubwa sana kuweza kumtengenezea, na huu usajili unasema ni wa kimkakati ambao una maana kubwa sana kwa upande wa mashabiki. Lakini pia wakaweka video ya pili hii hapa ambayo inaonesha Jonas Mkude ni mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja, na kwenye profile hapo ikiongezeka CAF Confederation Cup finalist, kwa maana Yanga walifika finali na Jonas Mkude sasa anakuwa ni moja ya wachezaji ambao wapo katika timu ambayo ishawahi kucheza finali ya mashindano ya kombe la shirikisho soka barani Afrika. Nimezungumza na mchezaji wa zamani wa timu ya Simba Suleiman Matthew. Nataka nizungumze naye nipate picha namna ambavyo amepokea usajili huu wa Yanga wa Jonas Mkude akitokea katika timu yake ya Simba baada ya kuitumikia kwa muda mrefu sana.
Labda tu nitaka niseme kuhusu Jonas Mkude ni kwamba Mkude ameitumikia Simba kwa muda mrefu, almost miaka 12, tangu kwenye timu ya vijana mpaka amekuja kuingia kwenye timu ya wakubwa. Ni mmoja kati ya wachezaji waandamizi ambao kwa kweli wameisaidia Simba kwenye michuano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kutoa ubingwa akiwa ameshiriki pia. Kwa hiyo situation ambayo imekuja kutokea hapa mwisho ya yeye kuweza kusajiliwa na timu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuwa ameshaachana na uongozi wa Simba ni kutokana na mikakati ya Simba katika kuifanya timu yao iende mbele zaidi, kwa sababu kila timu inapoona kwamba inapata mafanikio alafu kuna muda mafanikio yanapotea kidogo, basi huwa wanafanya marekebisho na kufanya maboresho. Kwa hiyo ni sehemu ya maboresho ambayo kwa bahati mbaya naye amekuja kumkuta Mkude kutokana na mipango ya mwalimu aliyekuwepo. Kwa sababu hiyo mipango watu wasije wakafikiri labda pengine viongozi ndio wameamua kumwacha Mkude. Nafikiri watu wasilitafsiri hivyo, watafsiri mipango ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ndio ambaye anapanga mikakati yake ya kuhakikisha timu inafanya vizuri, hasa ikizingatiwa kwamba mwalimu ndio mwenye jukumu pale timu inapofanya vibaya ataambiwa ni mwalimu, na timu ikifanya vizuri basi ataambiwa mwalimu, atachanganywa na watu wengine. Lakini timu inapofanya vibaya mara nyingi sana wanatajwa walimu kwamba ndio wanahusika. Kwa hiyo mimi ambacho nimekiona ni kwamba Mkude ameachwa kutokana na mipango ya mwalimu, kwamba hajawa na mipango na hii sio kitu kigeni kwenye dunia. Wachezaji wengi maarufu wanaachwa. Man City pale tumeona Sterling ameachwa. Mwalimu akisema sasa bana, muda wake alionifanyia kazi imetosha, sasa namtafuta Grealish, amemchukua Grealish, basi yule ametoka amekwenda sehemu nyingine baada ya mkataba wake kumalizika. Kwa hiyo Jonas Mkude bado ni mchezaji mzuri, lakini hayupo kwenye mipango ya mwalimu. Kwa hiyo tuheshimu hiyo mipango ambayo inafanywa na mwalimu, na tusianze kuanza kukosoa viongozi kwamba labda viongozi ndio wamehusika kumuondoa Mkude au viongozi hawamtaki Mkude. Hapana. Nafikiri tumeona Simba imefanya mabadiliko karibu makocha karibu wawili watatu hapa katikati, lakini wengi walikuwa bado hawajaweza kumtumia Mkude kutokana na falsafa yao wanaoitaka. Ila kuna makocha wamemtumia Mkude kutokana na falsafa yao iliyokuwepo. Sasa mwalimu kama tena anaona kwamba sitaweza kumtumia Mkude na muhitaji mtu fulani mwingine, basi tunabidi kumpa nafasi Mkude akachague timu nyingine ambayo anaweza kwenda akafanya kile anachokitaka. Bahati nzuri wameona Yanga kwamba ni mchezaji mzuri na Yanga amemchukua, kwa sababu tusingetegemea ache na Simba afu akaenda Mtibwa, labda ameachwa na Simba akaenda labda Mbeya City huko, ndio tungeona kwamba sasa kumbe Mtibwa wamemchukua mtu ambaye ameshuka kiwango. Lakini hapana, amekwenda timu kubwa na ametoka kwenye timu kubwa.
Lakini kumekuwa na maoni tofauti kwa baadhi hata wachezaji wa zamani wa Simba kwamba labda kupewa ile heshima iliyostahili. Sasa watu wengine wakitetea labda muda au kuwa mzuri, na sasa hivi walisema watamfanyia sherehe Simba Day, lakini ameenda Yanga. Kwa uzoefu wako nafikiri itawezekana Yanga kumruhusu kuja kuagwa Simba Day?
Kwa mambo yetu ya kizamani hilo litakuwa haliwezekani. Kwa mambo yetu ya kizamani ambayo yapo kwenye vilabu vyetu itakuwa haiwezekani kwa mimi jinsi ninavyoliona. Lakini kwenye ukisasa ambao tunakwenda hivi sasa kwenye timu zetu, Zinavyoendeshwa hivi sasa, Yanga inavyoendeshwa kisasa, Simba inavyoendeshwa kisasa, sikuona kama ni tatizo Mkude angeweza kuagwa and then tena akatoka akaenda kwenye kuitumikia klabu yake, kwa sababu hiyo ni klabu mpya ambayo Mkude bado hajaanza kuifanyia kazi. Hii Simba ameshaifanyia kazi na umeona thamani yake na ametengeneza thamani yake. Kwa hiyo wanapojiandaa kwa ajili ya kumwaga, basi wanapaswa kuheshimu yale mamlaka yale ya huko ambako wanataka kumwaga. Ila sasa kwa sababu mambo yetu sisi bado tuna mambo ya kizamani, hilo litakuwa ni gumu kufanya na Yanga kumruhusu aende kule afu arudi huko. Hata kwanza tu kwenye muundo tu wa vilabu vyetu hivi, bado itampa wakati mgumu yeye kuona kwamba ala, kwa nini amekwenda kuagwa kule? Wapenzi wetu na tunawajua, wanachama wetu tunawajua kwamba ni watu wa aina gani, ni watu wanao react kwenye vitu ambavyo havina msingi. Lakini kwa sababu tayari ameshaenda timu kubwa, sidhani kama watamruhusu.
Na umezungumza hapo kwamba Mkude sio kwamba kiwango kilikuwa kibaya, lakini mipango ya kocha. Wewe ni mwana michezo, unaona Yanga ataweza kufurukuta kwa aina ya viungo waonekana wako wengi sana, Mudathir Yahya, Sure Boy, Zawadi Mauya, hatujajua yeye kama atasalia, lakini inaonekana kwa Sure Boy na Mudathir Yahya wataendelea kusalia katika timu ya Yanga tukiwajumuisha na viungo wa kimataifa kina Khalid Aucho.
Na yeye mpaka kwenda kusajiliwa Yanga, inawezekana kwamba walimu ambao wamekuja sasa, inawezekana wamepata taarifa zake, au inawezekana viongozi wanajua umuhimu wake. Unajua nchi yetu hii kuna muda wanasajili viongozi na kuna muda wanasajili makocha, lakini kwa muda mchache uliokuwepo inaonekana wazi kabisa kwamba kuna viongozi ambao wameona umuhimu wa Mkude kumtoa Simba kumpeleka Dar es Salaam Yanga, kama vile vile walivyoona umuhimu wakati ule wa Tambwe kumtoa Simba kumpeleka Yanga, kama vile vile walivyomuona umuhimu wa Hassan Kessy kumtoa Simba kwenda Yanga. Kwa hiyo nina imani utaweza kuona kabisa wakati mwingine inakuwa si mikakati ya mwalimu, lakini wakati mwingine inakuwa ni mikakati ya viongozi katika kuona kwamba mchezaji muhimu kama huyu kwa nini aachwe, basi sisi ngoja tumchukue, hata kama hatakuwa yuko nje ya mipango ya mwalimu, lakini malengo yao ya kumchukua Mkude kutoka Simba kwenda Yanga yatakuwa yamekamilika.
Na wisi labda ni malengo pia ya kisiasa, ya soka, kibiashara.
Yote kwa yote, kwa nchi yetu ukisema kibiashara ni ngumu, maana mimi sijawahi kuziona jezi za Mkude zinauzwa tafuta jezi labda 200,000 au 300,000, sijawahi kuona. Kwa hiyo kibiashara hapo siwezi kuzungumzia kwamba labda inawezekana ikawa kwenye mfumo wa kibiashara, kwa sababu nchi yetu hatuna mfumo huo. Lakini kikubwa sana ambacho mimi ninachokiona ni kwamba hata nikizungumzia kwenye siasa, siasa naizungumzia kwenye siasa ya mpira. Kuna siasa ya mpira ambayo iko ndani ya nchi yetu ambayo inafanya haya mambo yakajitokeza kama haya. Lakini kikubwa tu kinabakia vile vile kwamba kama kuna mchezaji mzuri ameachwa na timu nyingine, basi wale wanaomuona mzuri watamchukua ili waendelee naye. Lakini kikubwa tu kinachobaki ni kwamba wale wanaomchukua watakuwa na mipango naye, na kule alikoondoka watakuwa hawana mipango naye.
Asante sana Suleiman Matthew akizungumzia usajili wa Yanga kwa Jonas Gerald Mkude. Ningependa kupata maoni yako. Nafikiri Jonas Gerald Mkude atakuwa na wakati mzuri Yanga akishindana na viungo ambao wapo, na itakuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa Simba kwa maana ya kumkosa Jonas Mkude.